Mkoani Mwanza ambapo tunaambiwa serikali inatarajia kutumia shilingi milioni 200 kwa ajili ya kufufua meli tatu za Ziwa Viktoria pamoja na kulipa malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi kwa kampuni ya huduma za meli nchini, yani Marine, ambao hawajalipwa kwa kipindi cha miezi 11.
Akizungumzia suala hilo, waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa amesema kati ya kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 100 zitatumika kuzifanyia ukarabati meli za MV Serengeti, Clarias pamoja na MV Sangara.
Somewhere kuna source fulani ya pesa ipo na kuna watu fulani fulani wanafaidika, lakini wengine waliokuwa hawapati ule mrija wanaumia. Umenielewa? Sasa sisi tumeamua mwezi huu tutatafuta pesa, lakini tutatoa milioni 100. Milioni 28 nyinyi mtafute.
Katika kikao chake na wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli nchini, waziri huyo amesema katika kuhakikisha kampuni hiyo inapiga hatua, wizara yake inatarajia kufanya mabadiliko makubwa ya watendaji wa kampuni hiyo.
Ukisikia mahesabu unaopigwa hapa, hata mtoto mdogo haelewi kwamba unatoa meli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine unatumia milioni 2.5, lakini unatengeneza milioni 300,000 anapata 100,000. Hata mtoto mdogo ukimwambia maneno hayo atakushangaa sana. Na mimi nimekushangaa sana Captain, siamini kama unaweza kuelewa maneno haya.
Kaimu meneja mkuu wa kampuni hiyo Eric Hamisi amesema licha ya kuwepo changamoto hizo, lakini ameahidi kuboresha mfumo wa utendaji wa kampuni ya huduma za meli nchini ili kuinusuru kampuni hiyo isije kuporomoka.
Mheshimiwa Waziri, tuna uhaba wa wafanyakazi wenye uweledi na ujuzi kutokana na biashara tunayofanya. Kampuni inakabiliwa na uhaba wa watumishi hawa hasa kwenye sifa za kitaaluma mbalimbali, sana sana ikiwemo taaluma ya uhandisi.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.